Cha kwanza tusiweke kwamba mtu alikuwa anachambua, tuseme ni mtu amekwenda kutoa shutuma kwenye baadhi ya maeneo yanayohusu klabu yetu na yanayohusu mpira wetu kwa ujumla. Ndio maana nimeanza kusema haukuwa uchambuzi. Uchambuzi ni ule ambao mara nyingi Jadu na wenzako Manara TV, Keri Mastori mmekuwa mkinifata, nimekuwa nikiona mkihoji baadhi ya wadau wakisema kwamba Yanga imeshuka ubora, Yanga imekosea usajili, kocha wa Yanga mbinu hana kwa sababu hii na hii, alafu mimi nakuja ku clarify, sio kutukana na watu. Mimi sijawahi kutukana na mtu anapotoa maoni yake kuhusu Yanga kwenye engo ya mpira. Sana sana nitakuja kwenye media, nitakuja kuelezea kwamba hatujashuka uwezo, sababu ni hii ni hii ni hii. Yanga kocha wetu yuko hivi na hivi na hivi. Nitasikia mjadala kwenye redio, nitapiga simu kwenye redio, nitawaeleza na wenyewe wanajua kwamba redio mjadala, mimi napigaga simu, subiri kupigiwa, napigaga simu mimi kutaka kuchangia. Lakini kwenye shutuma sasa ambazo zimetolewa, huu sio uchambuzi. Huu ni mtu ametumia platform ya chombo cha habari kutoa shutuma zake. Sasa sisi kama uongozi, nini ambacho tunakifanya cha kwanza? Cha kwanza, baada ya kupokea maoni hayo, ushauri, ni jambo ambalo kimsingi limeumiza nyoyo za mashabiki wetu wote wote. Ni jambo hili ni jambo ambalo lina mlango wa kisheria, ni shutuma, na sisi tumeona ni shutuma ambazo zimeichafua, zimeidhalilisha na zimeharibu credibility yote ya Young Africans Sports Club. Sisi tunafanya kazi na mataasisi mbalimbali na kila kitu, kwa hiyo kuna damage tayari imeshaingia. Ni jambo tumelifungulia mlango wa kisheria, tumeshazungumza na mkurugenzi wetu wa sheria Kalage Rashid, lakini pia tumetengeneza jopo la wataalamu kama saba hivi wabobevu wa sheria kuja kufanya kazi na mkurugenzi wetu wa sheria. Jambo hili halitapotea tu kama jua linavyopotea inapofika saa 12 jioni. Ni jambo zito, jambo serious, jambo lilotuumiza na we are very serious kwenye kila action ambayo tunakwenda kuichukua. Hili jambo halihitaji kuchambana, halihitaji sheria. Tunaelewa vizuri? Yaani mimi kuumia kwangu kwa hili jambo nataka sheria ichukue mkono wake, sio mimi nitafute trending kuanza kutukana na watu. Hasira yetu sio sisi kumtukana mchambuzi, sio sisi kumunfollow, sio kufanya hata kafanya hayo mambo, lakini hasira yetu, yani hasira yetu kutoka kabisa ni jambo hili liende kwenye sheria. Na ndio maana nimependa sana wanayanga walivyotuambia viongozi, ili msilifumbie macho, na hatujalifumbia macho.